Hii ni Mtaa kwa Mtaa, unaitazama kutoka Kigogo, Dar es Salaam, ndo sehemu ambayo tupo. Mambo ni magumu sana, bado tunaendelea kufikiria na kusimuliwa mambo mazito ambayo yamemkuta Johari. Hakika kila binadamu anayo mapito yake, lakini mapito ya Johari ni mazito sana. Viatu vyake ni vizito, ukivaa huwezi kutembea. Ngoja tuendelee kumsikilia sasa. Ilikuwaje? Amefikia wakati sasa anataka kujiua, amefunga kamba, watoto wamelala, wamekunywa uji, hakuna chakula, mume haeleweki alipo, ameuza kila kitu mpaka nguo ameondoka nazo. Nini kiliendelea? Je, nini kilitokea?
Sasa pale namwangalia huyu mwanangu mmoja amelemaa kabisa, yani mwingine ni mdogo. Mambo hayasomi sana, nikasema nife, nikafunga kamba ile. Nimefunga kamba nikasukuma ili ile kamba ikajaribu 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 karibu iweze ikakatika. Nikadondoka. Nilivyodondoka nikawa hoi sana, nikawa nimechubuka. Humu niliuguza kidonda, mkichunguza kwa sana kuna alama kwa mbali. Nikakaa nikatulia, ikabidi sasa kuna mama mwenyewe akasikia kitu kama kimeanguka. Kuja kunikuta ndo hali mbaya vile, ndo hivyo hivyo kunipeleka hospitali nini, nikarudi. Nimevorudi sasa, hata ukirudi mambo ndo yale yale magumu, na akili kidogo kama iliyumba, yani imeshindwa kufikiri chochote. Wazo ni hilo. Nimekaa kama wiki mbili, kidonda kile kimeanza kupona, lakini mambo ni yale yale. Nikasema safari hii sasa ninywe ya kunywa, sababu naona hii kamba itanisumbua. Basi imefika mida ya kama saa 6 nilitengeneza, nishaitafuta mwaneni akosi njia, nimeshaipata. Nikaikoroga ile sumu.
Sumu.
Nikasema hapa sasa, nikanawaza ninywe sasa hivi, ngoja nisubiri nitakunywa usiku huku wakilala hawa. Basi mchana ule ndo nipo yani kama nawaaga fulani, ila najua mimi mwenyewe. Namwangalia mwanangu mdogo, nawaangalia wale wengine. Jamani,
Pole sana.
ndugu mtangazaji,
Pole sana.
Yesu ni mwema sana. Basi ilipofika usiku nikalala. Imefika ile saa 10:30 nikastuka. Nikasema sasa, kwa sababu kulikuwa na kiredio chenyewe cha simu tu, lakini nilikuwa nimekiwasha nasikiliza sikiliza muziki. Nikasema ngoja nizime, huu muda umefika, yani kabla watu hawajaamka, ili wakiamka hii iwe imeisha, watajua watafanyaje. Basi
Pole sana.
asante. Basi naenda kuchukua ile sumu ninywe, nikasema ngoja nipunguze redio, yani niizime. Sasa baada nazima ndo nasikia sauti ya baba kuhani Musa.
Kuhani Musa.
Sijajua mada ilikuwa imeanzia wapi imetoka wapi. Nilichosikia tu kwamba yoyote atakayevuka geti la ngomeni hapa matatizo yake yote yameisha. Kwa sababu pale nilikuwa nataka sana kujiua, lakini pia nilikuwa nahitaji pia niishi ili mradi niendelee na wanangu wakue, lakini sasa lakini sina pa kuanzia.
Wale watoto wako, lakini kwa kuanzia
Alafu sasa yani nguvu kubwa haipo, nafanyaje? Na hapo ujue nimeshajaribu ni kama miaka 3 afu naona sielewi.
hamna kinachoendelea. Hey, ikawaje ukaamua sasa baada ya kusikia hizo taarifa?
Sasa kilichofuata, huyu mtoto kalala chini hapo na yule mlemavu kalala chini, hawajala toka jana. Nilichofanya mimi nikasema nikaichukua ile nikaenda kuimwaga chooni. Baada ya kutoka tu pale nikafunga ule mlango, nikawafungia huko. Nikatoka moja kwa moja mpaka stendi. Sina hela, lakini nikasema mimi Yesu angomeni huko, kwa sababu pale alivyoendelea hilo neno bado kuna maneno mengine huku naendelea, lakini yeye ananiingia. Nikawa nasikia Bwana Yesu sana saidia sini. Basi nikatoka pale nikasema Yesu
Na wakati huo ulikuwa ni Muislamu kabisa na haujawahi kuingia kanisani.
Muislamu, sijawahi kuingia kanisani na wala sijawahi kuwaza hata siku moja. Na hata mtu alikuwa akiniambia naona ngoja, kuna kipindi kwa niko vizuri, Kuna kaka mmoja alikuwa anaitwa Taji.
Tusimtaje tu kwa jina.
Kuna kaka mmoja alikuwa ni mwokovu sana sana sana, alikuwa ananishawishi sana.
Kwa namuona kama anapoteza muda.
Yaani mimi nikawa naambiwa wewe usiniambie mambo ya matapeli hayo, wewe ndio niambia nini?
Ehe, ukatoka hapo ukaenda mpaka stendi hauna nauli.
Lakini
Ikawaje?
stendi mimi nikawa tunasema sasa Yesu akuwa ni Musa ndo nakuja huko inakuaje? Nikasikia sauti, asikwambie mtu kabisa, inajibu wewe panda twende. Yaani nikaa nashangaa huko nafuata, nikapanda. Nimepanda konda anadai pesa, nikamwambia sina pesa. Naelekea wapi? Nikamwambia naenda kwa kuhani Musa, kuwa na amani dada.
Kondakta akakwambia hivyo.
Akaniambia kuwa na amani. Yaani kirahisi, afu ni ile asubuhi kuna wateja wengi sana, ujue ile asubuhi watu wengi. Tena mimi nikawa na hofu, nasema nisimame nipishe wengine, nasema kaa dada, kaa. Basi nikatoka pale moja kwa moja mpaka huko nikateremka. Nimepoteremka pale nikauliza tu mtu mmoja tu akaniambia wewe pita hivi umefika.
Baada ya kufika
Nikaenda nikavuka. Yaani nilivyoona lile geti sikufichi, nikwambie, yani niliona kama kuna kitu fulani hivi cha faraja kabla bado sijaingia kwenye nini. Mimi huwa niko mkweli. Nilikuwa naona kama kitu fulani cha faraja, yani ni kama vile mtoto amemuona mama yake ambaye hajamuona muda sana ile. Basi nikavuka. Nilivyovuka pale kabisa ndo nikasikia kabisa niko mwepesi. Nikaingia. Nilivyoingia sasa nikakaa. Nilivyokaa kwa sababu sielewi utaratibu, yani sielewi utaratibu, sielewi ni
ibada zikaendelea na ukaendelea kupewa utaratibu pale kulingana na muda. Nini kiliendelea baada ya hapo?
Kitu kilichoendelea ni kwamba baada ya hapo nikaonana na mmoja wa kuhani wa pale wasaidizi, ila si kwa sababu ilikuwa ni vile hata simkumbuki, yeye ndo atakuwa ananikumbuka sasa. Ehe. Nikamweleza akasema sawa, inabidi sawa kwa hayo yako hayo inabidi uonane na kuhani mkuu. Sasa una mia utarudije dada? Nikasema basi mimi nimeletwa na Yesu wa Ngomeni ndo atakayenirudisha. Akasema basi sawa, utembee naye huyo Yesu. Amina amina. Yeye akatoka akaendelea na shughuli zake, na mimi nikatoka nikakaa nje pale kwenye kibustani. Nasema Yesu wa kuhani Musa, sasa ndio nataka kurudi na chakula nyumbani sina. Yaani pale nilikuwa naamini kutokana nilivyotoka pale, nilivyoingia kwenye daladala ni tayari pale.
Kwa uko naamini kwamba Yesu anaweza akakupa kila kitu.
Ehe, yani pale nilikuwa na asilimia zote kabisa.
Ikawaje?
Ikabidi pale muda sio mchache akapita mtu muumini, sijui ni yule vipi, nikasema mbona hivyo? Nikasema mimi naomba uninunulie mafuta, kwa sababu kwani aliniambia yule msaidizi,
Uchukue vifaa vya kiroho.
unabidi upate yani kwa haraka haraka upate maji ya mfuniko mweupe na mafuta, yani hivi vitakusaidia. Basi nikaa nakaa pale sasa, ndo yule kaka akapita, nikamwambia basi ninunulie mafuta, ninunulie na maji. Ajawa asema njoo dirishani.
Akakuchukulia, maana pale hatununui, tunachukua kwa sababu ile ni sadaka tu kidogo unaitoa pale. Hii ni Mtaa kwa Mtaa, tunaendelea mtazamaji, bado tuko live, karibu sana, na kama ndo kwanza unajiunga nasi, endelea kutufuatilia. Ni kutoka Kimara Temboni jijini Dar es Salaam kwa mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Kulingana na muda wetu sio rafiki sana, twende tu kwa haraka haraka, ikawaje baada ya hapo?
Yani yale ya juu juu. Baada ya kutoka pale na yale maji kwanza, nikatoka pale tena sasa sina hela ya kula na nauli. Kabidi nimuombe Yesu wangu yule leo wa Ngomeni. Kabidi akatoka dada mmoja, vipi? Nikamwambia sina nauli ya kurudi nyumbani na hela ya chakula nyumbani sina. Akatoa 16,000. Nikasema asante Yesu, nikaja mpaka kule. Nilivyofika, kwa sababu yule kuhani aliniambia ukifika kabla hujaingia ndani, unapoingia tu nenda unayamwaga yale, mwaga tu, usimwage mengi kwa sababu huna mengine, mwaga tu kidogo kidogo. Nikamwaga kidogo kidogo. Papo tena yani nimefurahi, yani nimeshukuru na amani, kwa sababu hata wanangu tayari nimeshawachukulia na chakula baadhi, na nimewakuta hali mbaya.
Una amani, yani kuna picha mpya unaiona.
Huyo mdogo alilia mpaka akachoka, huyo mwingine ndo alikuwa kabisa hajitambui, ndo basi. Saa hiyo hiyo nikawapa chakula, wazo likafunguka nije huku sasa. Hapo juu hapa nishapa kimbia na miaka hii miwili. Nikaja nikamwaga, nikamwaga, nikarudi. Nimevofika kule wazo linasema leo leo hapa toka.
Yani vile vifaa sasa vya kiroho vinafanya kazi. Rudi, nikabeba wanangu wote, nikarudi siku hiyo.
Karudi.
Sasa ninavyorudi, funguo za hapa ninazo. Nafika hapa nakuta ndani kwa chumba cha mwisho kule watu wanaongea, yani bunge kubwa, hata haya tunaongea hapa ni machache. Kajiuliza kuna funguo ninazo.
Na funguo nazo wewe.
Nikafungua kwa sababu tokea pale nikawa naisikiliza redio ile muda wote wanasema usijiamini si nini. Nikafungua, nimeenda paka kile chumba nafungua hivi. Ndugu mtangazaji, nakuta wale sijui paka wanafika kama hapa.
Na walikuwa wanaongea kama binadamu.
Afu sasa limewekwa kapeti hizi za nyasi hizi. Huku wamekaa wanne, huku wanne.
Paka.
Paka alafu wakubwa, yani kama chui fulani.
Paka wana kikao. Na ulisikia wanaongea kama binadamu.
Tena sana.
Lakini baada ya kuingia unakuta paka. Ulisikia wanaongea vitu gani?
Nilipoingia, yani wale walikuwa wanaongea lugha zile sijui za Kiarabu zile, sielewi, ila lugha tu, ila sauti ni kubwa.
Yaani vitu ambavyo na ulikuwa huelewi ni kitu gani. Baada ya kuingia unakuta ni paka wamekaa wanne wanne.
Walivyoniangalia, ina maana mwanzo nilivyokuja na kumwaga walikuwemo, ila sijui, niliingia tu vizuri. Kwa hiyo pale nilivyoangalia pap, tukaangaliana, wao wakastuka na mimi nikastuka, afu baadaye nikavaa ujasiri, nikamwaga. Nimemwaga, mmoja alikuja alianguka hapo, mwingine alianguka hapo, mwingine pale, mwingine hata kutoka mule, wakawa wamekufa wale. Hasa ndo majirani wanasona waita mimi jamani, wanasema sisi hapa kila siku usiku tunasikia mizogo mizogo, tunajua labda huyu aliacha vitu vyake. Wale wakawa wamekufa, nikawazika, ndo nikaendelea sana maisha ya hapa. Nipo tu, amani sasa hapo ninayo.
Unayo kwa sababu tayari umeshakuwa mwanangomeni na unahudhuria na unasikiliza radio saa 24.
Japokuwa nilikuwa sina nauli, lakini zile redio na yale maombi ya usiku yale yani yakiisha yale ile saa 11 nakuta kabisa yani kama nimefunguka.
Unakuwa na amani. Ikawaje?
Baada ya hapo sasa ndo tunakuja hapo. Nikakaa hivyo hivyo naendelea kujiungamanisha. Ikafika ile kongamano la Mbagala.
Okay, Mbagala.
Lile kongamano la Mbagala nikawa sina pesa ya kwenda, lakini nikawa nimetia nia, nikawa namuonea imani sana mwanangu, alikuwa ananiumiza, nikasema kama imetokea hivi Yesu wangu amani niokolee na mwanangu, najua kwa jinsi gani ilivyokuwa kwangu kwa hapa, hata japo sijawa, lakini tayari njia nishaziona.
Yule ambaye ni mlemavu sasa.
Niokolee na mwanangu kupitia ibada hii, na pia nipate pesa hata kidogo. Basi kipindi hiko hapo sijampata mtu, sijaziba. Kule kuna sitting room, kule na dining. Sasa nilikuwa chumba kile cha mwisho. Nimefunga mlango, sina kitu, nimekaa chini, lakini naendelea kuomba, naomba, naomba. Imefika mida kama ya saa 12 ile. Nikawa na nani, naomba, naomba, naomba. Ghafla kama hapa kaka, naona pesa.
Pesa ukaikuta ndani kabisa chini.
Pesa kabisa. Kabisa, tena hamna mtu, hamna nini, yani ni wazi kama hivi.
Kama shilingi ngapi?
Ilikuwa laki moja kabisa.
100,000.
Pale nikasema asante Yesu, japo sijui maneno mengine, lakini ile hilo tu nikasema, kaka, Yesu wa Ngomeni sio mchezo. Yaani nikisema Yesu wa Ngomeni kupitia mtumishi wake Kuhani Musa sio mchezo. Kabla sijaendelea niibe muda wako kidogo. Kuna watu wanasema si Kuhani Musa si, yaani nasema hivi, muje muje muje.
Waone wenyewe.
Yaani waje waone wenyewe ni mimi hapa. Yaani nasema basi tuendelee na mambo.
Hebu tuambie ikawaje baada ya kuona pesa, nini kiliendelea?
Pesa pale nikasema asante, na ibada ile ikawa imeisha. Basi nikachukua, kwa sababu nilikuwa hata kisimu kile sana nasikilizaga redio kinakuwa kime nini. Nikasema sasa hapa ninunue simu. Nikatoka usiku ule ule saa 1 nikaenda dukani nikanunua kisimu cha 20,000 na ingine nikanunua vyakula, ingine nikasema sasa inisaidie. Hapo sasa nimekuwa nini? Siku ya pili nikawa naendelea kuungamanisha hilo ombi la mwanangu. Lakini hapo tayari nina imani juu, yani pale sibahatishi, yani huwezi kuamini.
Una imani kabisa kwamba hapa inawezekana.
Yani unafikiri eti nina shaka hata 1%, yani najua tu, yani ninachotaka mimi napata. Basi nikasema mwanangu ainuke kesho mapema. Yani nikawa yani wanaanza tu huko na mimi, yani akili yangu, fikra yangu. Yani nafunga siwazi, sifikiri zaidi ya maombi ya nini ya nini, yani ndio hiyo siri yangu ilikuwa ya mafanikio na natulia.
Baada ya hapo sasa imefika ule muda wa jioni ule nimesikiliza na foni ile muda wa kutandika kapeti ile nasikiliza
Kutandika carpet jekundu. Ilikuwa ni ibada ya kutandika carpet jekundu na kuvuka kwenye mlango.
siku ya pili ile. Basi sasa mimi nimekaa ndani, nimekaa mwanangu yule amelala kama hapo. Ghafla kilichotokea siku ile ndo mara ya kwanza naona baba, sura ya baba kuhani Musa.
Kwani Musa.
Sasa nipo nashangaa, yani kwa sababu nilikuwa ni kutokana na yani ule uhusika wa kusikiliza maombi na uhitaji mkubwa niliokuwa na uhitaji, nikawa nasikiliza huku nimefumba macho hivi. Yani kisitokea hata kitu ambacho naweza kukiangalia yani kikanipotezea point. Ghafla nasikia kama yani kama kishindo fulani, ikastuka. Yani nikafumbua macho. Nafumbua macho, naangalia hivi, nikawa naogopa. Yani ile sielewa, akasema acha woga nifuate. Nilikuwa nimefunga na funguo nimekaa. Kafungua yeye ule mlango nikamfuata. Tukapita hivi mpaka kule
Ndani kwako hapo.
ndani kwangu hapa. Kufika kule tayari akaniambia hapa juu hapa kuna vitu inafanya mpango vitoe hivi ndo vilivyokusababisha wewe ukatoka hapa na ndivyo vinavyokusumbua unakuwa hauko sawa. Ghafla pale pale akaniambia, akaanza sasa kutandika kapeti linatoka hapa. Akaniambia bebe mwanao, na mimi sikulaza damu.
Ukambeba mtoto.
Haraka haraka nikaburuza, tunatoka paka hapa, simuoni kapeti, silioni, simuoni, ila kwa imani nikawa najua huyu tayari ameshainuka. Nikamrudisha ndani, mimi nikaendelea na shughuli na kumalizia ile ibada. Mida ya saa 4 nasikia mama, ndugu mtangazaji, yani nililala chini nikawa kama flati.
Na mtoto wako hajawahi kuita mama tangu azaliwe.
Hajawahi kuita mama miaka 4 5 ulikuwa. Yani ni mtu ambaye na wewe si ulishawaona watu kama yani ageuki huyo, so yani hata kupepesa macho kama mimi na wewe hamna. Hawezi hata, yani hawezi chochote, yani hawezi chochote.
Akakuita mama.
Mama kasema asante Yesu. Kwa sababu hata kuitika nilichelewa, yani nilikuja kuitika baadaye sana. Ndo ananiambia mama nipe maji. Basi anazidi kunishangaza, nikampa maji, namsogezea anakunywa. Mwanzo ilikuwa wewe ndo uwaze tu ana njaa. Yani kama ukiamua kupita free, hali hata kesho ndo kala. Basi naona anajigeuza, japo kwa hageuki kwa siku hiyo hiyo, lakini kidogo akaanza kujaribu. Mpaka kesho naona anatembelea ukuta. Nimetoka nje anatembelea ukuta, anatembelea. Yani ndugu mtangazaji, pale nilikuwa ni yani siwezi hata kusema nilikuwa na furaha gani. Nilikuwa na furaha kubwa sana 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 sana.
Hongera sana.
Yani mimi nachosema, Mungu Yesu Kristo amuweke baba kuhani, yani amuweke miaka isiyokuwa na idadi, isiyokuwa na idadi. Basi baada ya mwezi anatembea anaenda hadi kwa mlango mwenyewe.
Mwenyewe akawa anatembea.
Macho haya yalikuwa yameenda hivi kabisa. Yani alafu sasa baadaye akawa anakimbia, anakimbia, anakimbia. Mimi namuita, wewe njoo. Wapi panauma? Hapa umi. Yani mimi ndo nakuwa na mashaka sasa. Lakini yeye alinyooka. Baadaye sasa baada ya kama miezi miwili ndo akaniambia mama nipeleke tena shule. Nikasema sawa. Kabidi nikatoka kwa sababu nishamlipiaga hiyo miaka 3 ya awali na mpaka la 7. Nikaenda nafika siku nafika kwa mkuu wa shule akuamini.
Anamshangaa.
Wewe nikasema vipi? Nikamwambia hakuna vipi, mambo kwa kuhani Musa Kimara Temboni.
Kwa hiyo ikabidi wampokee na akaendelea na masomo na mpaka sasa yuko shule.
Wakampokea akaenda na masomo na mpaka sasa hivi yupo shule na anaendelea na masomo, yani yupo vizuri.
Hongera sana.
Kipaji kimerudi kile kile. Bado nikawa naendelea kunini? Kuendelea kujiungamanisha na endelea na ibada, nikawa naenda nazungumzia. Sijakaa sawa tena. Mungu kaniona. Siku hiyo kulikuwa na ibada ya asali. Asali na mwezi wa 7 ule. Nikasema leo sasa Yesu, kila kilichopotea mikononi mwangu naomba unirudishie.
Unatamani kirudi.
Sasa mimi nilikuwa nawaza kwamba itarudi labda nyota yangu kuna mtu alibeba au vitu gani au nini. Kumbe mwaka 2010 nilijifungua mtoto bahati mbaya Miezi 8 iliharibika. Tukawa tumezika. Tukafanya msiba kabisa. Baada ya nani? Baada ya hapo usiku ibada ile imeisha, kwa sababu ile nilienda kuihudhuria live. Narudi nimelala usiku saa 8 nasikia simu. Halo, nani? Mimi kuna huyo mama alikuwa mama mkwe wangu zamani tu. Ikabidi akanitumia nauli, kaenda. Nimevofika pale kwa sababu nilikuwa ni watu siwaamini amini, nikafikia kwa rafiki yangu. Tukaenda pale, kuenda ndo anaanza kuongea, bwana, ile ujauzito ulioharibika mwaka 2010 yule mtoto hamkuzika ni naye. Pale ndo nikasema nikawa nahisi huyu mama hivi anaongea kweli au kitu gani? Pale pale nikasema hebu niiteni mjumbe. Kaenda wakamuita mwamsha mjumbe, kaja. Kulikuwa na mwanae wa kiume, nikamwambia waite.
Na yule mtoto mlimzika huku, lakini anasema anaye.
Mtoto anaye
Ni sehemu gani? Ni hapa hapa Dar es Salaam, Mtwara.
Mtwara ndani ndani huko tena.
Na siku ya msiba alikuja.
Yaani yule mama alikuwa na kawaida mmoja. Kila ukipata ujauzito ikifika miezi 6 haishi miezi 6 utamuona kaje.
Okay, anakuja kukuhudumia yeye.
Usimpe taarifa, usimpe, anasema amekuja kutembea. Hivi ninavyokuambia kaka, hapo nina watoto 5, lakini mtoto wangu wa kwanza walizaliwa wawili mapacha. Huyu anaitwa Mulki, alikuwa na wa kiume Maliki. Wanavyoanza kutembea tu mmoja kafa. Wa pili hawa wa kike na wa kiume wanavyoanza kutembea tu wa kike akafa. Wa kwanza alibaki wa kike, wa pili
Na pili nao walikuwa mapacha.
wote wa kiume, wote wa kiume, kila unavyokuwa wa kiume na wa kike. Baada ya hapo wa kwanza alibaki ndo huyu wa kike, wa pili kabaki wa kiume, wa tatu wa kiume, wa nne ndo kabaki huyu wa kike.
Baada ya kusema ukaamua uite sasa wajumbe na familia yote wakakusanyika, aeleze. Akaeleza tena yale yale.
Nikamwambia mama, sasa niambie ulichokuwa unataka kusema. Ndo akasema mimi nimemuita, kilichonileta mimi ili nimuite mwanae yupo hapa, mimi naungua sasa, sitaki kufa. Kwa hiyo mwanae arudi amchukue mwanae aishe, mimi sitaki kufa, niendelee kuishi. Sasa tunaangaliana, lakini kwa sababu wajumbe wa muda mwingine wanakuwa ni watu wa serikali wa experience ya kutaka mambo mengi, akasema sawa, kamlete sasa tuongee ili tunamuelewa, tunamuona. Akatoka, kuna nyumba nje, kuna chumba kimoja kafuga kuku, kimoja hata akifunguliwagwi. Basi ndo anamleta. Ai, kumwangalia hivi, huyu ndio mtoto. Yaani ni kipindi hiko, yani sio, yani nywele zipo hazieleweki.
Na ni binti kabisa.
Macho haeleweki. Yani ni ukimwona unamwogopa huwezi kujua ni binadamu. Kucha, yani yuko hali mbaya. Watu wanaanza kushtuka sasa. Watu wanaanza kushtuka. Ndo anasema mimi ndo huyu hapa nimemkabidhi. Mjumbe akasema sawa, na mimi ndo nitakuwa shahidi. Ndo akaniambia mjumbe, haya tuandikie wewe unakaa wapi, umetoka wapi, ili kwa baadaye labda. Nikaongea na yule mama akaandika kila kitu pale. Ndo nimekabidhiwa sasa mtoto yule, kabidi ndo yani unajua hali mbaya.
Pole sana. Kwa hiyo ikabidi uondoke naye na ukaja naye huku.
Pale ndo ikabidi kumsafisha, kuondoka naye na kuja naye huku. Sasa sikia, nimefika naye huku ndo kama dharuba zikatokea, wengine wakaona aibu, ikawa hivi na hivi, lakini mwisho wa siku yule binti akafanyaje, kawa mzima na yupo anaishi vizuri.
Yuko wapi sasa hivi?
Kwa sasa hivi hapa kati nilimpeleka nyumbani kule kwa sababu walikuwa wanaomba waende na wao wakamuone, walikuwa hawaamini unajua. Walivyoona siku ile ile shuhuda ndo akasema hebu mlete kwanza. Ndo huku Urambo Tabora, wilaya Urambo, kijiji cha Ukondamoyo.
Yuko nyumbani wapi? Tabora.
Ndo nimeenda naye kule, kakaa kule yupo na vile vile si akawa anataka na yeye asome. Kwa hiyo pale ndo tukawa tumempata mwalimu huyo ambaye amfanyie fanyie hii MEMKWA, labda kama mpaka mwezi wa 4 mwakani atakuwa ameelewa elewa, ndo kama QT aanze sasa. Kwa hiyo mi nashukuru sana Yesu wa Ngomeni, yani sana ametenda mambo makubwa, na sio hayo tu, yani bado anaendelea.
Hongera sana.
Bado anaendelea kunifanyia mambo makubwa.
Hongera sana. Hakika Yesu ni mwema sana mtazamaji, kama ambavyo umeweza kusikia. Hii ni Mtaa kwa Mtaa kutoka hapa Kigogo jijini Dar es Salaam. Kuna mengi ambayo Yesu anaweza kufanya. Mtu akiwa anakusimulia unaweza usielewe, lakini akikukuta unaanza kuelewa kwamba hiki hakika bila mkono wa Mungu nisingetoboa. Yesu ni mwema sana. Una nini cha kuambia watu ambao wamekata tamaa sasa hivi wanatutazama na wamekata tamaa?
Nawaambia watu ambao waliokata tamaa bado wanayo nafasi. Hakuna kilichoharibika kabisa. Kwanza, cha kwanza wafike Ngomeni, Kimara, Temboni, popote ulipo duniani. Nasema duniani, sisemi tu Tanzania, nitakuwa ni mbaguzi. Kwa sababu hivyo, baada ya kuona ule ushuhuda wa huyu mwanangu wa kike, kuna mama mmoja zamani tulikuwa tunafanya naye biashara, yupo Dubai huko. Alifanya mpango akanitafuta. Akaniambia, Johari, hivi haya mambo mnaongea ni kweli kweli hamcholewi? Nikasema hamna kucholewa. Nitakuaminije sasa ukiongea tu ukionyesha mtu kama umempanga? Nikasema hapana, ili uniamini. Ibada ikianza kama ilikuwa Jumanne, Jumapili, Jumamosi, nikamwambia ikianza kesho ibada, acha kila kitu, endelea na ibada. Kuhani akipanda madhabahuni huko huko ulipo, muangalie YouTube, tia unachokitaka. Akasema Johari, Johari, nikasema ndio. Yule mama ana miaka 70, ni Mwarabu Mhabeshi huyu. Alikuwa anasumbuliwa toka na miaka 8, yani kuna kitu kinatembea kuja mpaka huku kinatembea, yani hata maisha yake hajawahi kuzaa ajili ya hicho kitu, mpaka wakati mwingine kilikuwa kinamuuguza wazimu. Siku hiyo akasema Johari, sasa naanza. Nikasema wewe anza na utafanikiwa. Akajiungamanisha kupitia YouTube, ile ibada ikaisha. Kufika saa 4 usiku anasikia kichefuchefu. Katapika katapika, akaja katapika hirizi kubwa kubwa imeandikwa Kiarabu humo.
Aise?
Yesu anajua Kiarabu, ni Mwarabu, ina majina na majina. Unajua yeye walizaliwa 6, walishakufa wote na wame. Na basi pale akasema nimeamini, nimeamini. Nikasema hivi vitu sio vya kubahatisha. Akasema hivi yupo anajipanga. Akasema najipanga kwa sababu sina visa, nifanye mpango nije. Kwa hiyo nasema dunia nzima waje kwa kuhani na Mwalimu Musa Richard Macha. Yaani waje bila kabila, bila dini, bila nini. Yaani kuhani Musa ni mtu mkarimu sana. Unajua kuna watu wengine wanaweza akapewa sawa huduma, Mungu akampa kipaji, lakini akawa bado sawa anafanya huduma, anafanya kipaji, lakini akawa bado ile ubinadamu unamsumbua. Lakini huyu yani kuhani Musa Richard Macha ubinadamu ameumudu.
Amina sana.
Yaani yupo vizuri sana sana sana.
Sisi tunakushukuru sana Johari, asante kwa muda wako, asante kwa kutukaribisha nyumbani kwako.
Nashukuru pia Yesu wa kuhani Musa, ninakushukuru kupitia watumishi wako hawa. Nasema mimi jamani, Mungu aiwashie taa zote Ngomeni, idumu mara kudumu, idumu na watumishi wote pale. Yani mimi niseme asante ndugu mtangazaji.
Yesu akubariki sana.
Amina, tubariki wote.
Asante sana mtazamaji, hatuna la ziada. Hivi ndivyo ambavyo tunatoka hapa Kigogo jijini Dar es Salaam. Mengi tumeona na mengi tumeyasikia na mengi tumeyashuhudia kwa macho yetu. Nachotamani kukwambia ni kwamba na wewe unakaribishwa ngome ya Yesu Kristo. Usiogope dini, dhehebu, kabila. Johari anasema alikuwa ni Muislamu kabisa, lakini Yesu hana ubaguzi. Yesu haangalii dini wala udhehebu. Yesu ni wa wote na ndio maana amemtendea moja kwa moja. Karibu sana Kimara Temboni jijini Dar es Salaam. Ratiba za ibada ni Jumanne kuanzia saa 8 kamili mchana, Ijumaa kuanzia saa 8 kamili mchana, lakini pia siku ya Jumapili kuanzia saa 12 kamili asubuhi. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa sana. Mimi ni Morris Kembo Mori K. Asante kwa good work, asante pia kwa Elisha, asante kwa wengine wote ambao wameshiriki na kuhakikisha kwamba kipindi hiki kimekujia moja kwa moja. Hatuna la ziada kutoka hapa. Yesu akubariki, uwe na siku njema.